Baada ya Diamond Platnumz kutuambia kupitia andiko lake siku chache zilizopita kwamba tetesi zozote zinazomhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Mbosso Khan aliyekuwa chini ya record label ya Wasafi kuondoka Wasafi basi zipuuzwe mpaka pale yeye mwenyewe as a CEO wa record label hiyo pamoja na msanii husika ambaye ni Mbosso Khan watakapotoa tamko rasmi. Na hatimaye Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa record label ya Wasafi ametoa tamko rasmi na kuthibitisha kuwa Mbosso tayari ameondoka Wasafi. According to Diamond Platnumz, kupitia mahojiano aliyofanya na moja kati ya media hapa nchini, ilikuwa ni Millard Ayo, amedai kuwa ni kweli Mbosso alimfuata na kumuomba aondoke Wasafi. Alikuwa na lengo la kuterminate ile contract ambayo alikuwa nayo kati yake yeye pamoja na Wasafi, na alikuwa yuko tayari kabisa kulipa fedha kwa ajili ya kuvunja mkataba wake pamoja na record label hiyo kubwa zaidi kwa sasa hapa barani Afrika, na iongelea record label ya Wasafi inayomilikiwa na Diamond Platnumz. So Mbosso alifika akiwa na kibunda kabisa na alikuwa tayari kulipa mamilioni ya fedha ili avunje mkataba wake, lakini according to maelezo ya Diamond Platnumz anadai kwamba kutokana na heshima ambayo Mbosso alikuwa nayo kwake yeye as a CEO pamoja na familia nzima ya Wasafi, alijisikia aibu kumlipisha fedha na badala yake alimwachia bure kabisa. Amedai kwamba alimpa baraka zote na sasa Mbosso ni msanii anayejitegemea. Kwa hiyo wale watu ambao mlikuwa mnasubiria kauli rasmi kutoka kwa Diamond, je, Mbosso still yuko Wasafi au ameondoka Wasafi? Jibu ni kwamba Baba Levo tulimchamba bure tu, lakini alikuwa sahihi. Ndio maana mimi nikawaambia before kwamba siwezi kubishana na Baba Levo, ndo kitinda mimba au mtoto wa mwisho wa Diamond Platnumz, so anajua siri zote za Diamond pamoja na record label yake ya Wasafi. Kwa hiyo ukweli ndo huo kwamba Mbosso mpaka sasa ameondoka Wasafi. Kupitia mahojiano ya Diamond Platnumz aliyoyafanya na Millard Ayo, Diamond amefunguka na kudai kwamba alijisikia aibu kumlipisha fedha Mbosso Khan kwa sababu Mbosso alikuwa anaishi naye kwa heshima sana. Yaani heshima ya Mbosso kwa viongozi wa Wasafi ilikuwa ni ya hali ya juu, ndo kitu ambacho kimemfanya ashindwe kabisa kumlipisha hayo mamilioni ya fedha, japo Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa hicho kiasi cha fedha ili avunje huo mkataba na aweze kuwa msanii ambaye anajisimamia yeye kama yeye. Nimependa sana kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, itawafanya wasanii wengine ambao still up to now wako chini ya record label ya Wasafi kuwa na heshima, ili itakapofikia hatua sasa wamekuwa na wanataka kujitegemea, basi Diamond aweze kuwasamehe na wasilipe fedha yoyote ili kutoka ndani ya record label hiyo. So Mbosso amekuwa amekomaa na sasa anaona anaweza kujisimamia yeye kama yeye. Kulikuwa hakuna haja ya Diamond Platnumz kumzuia au kuweka kinyongo cha yeye kuondoka Wasafi. Unajua kuna baadhi ya mashabiki watakuwa wanajiuliza kwa nini hawa wasanii wanatoka Wasafi baada ya kufikia au kupata mafanikio fulani? Why wanatoka Wasafi? Mtakuwa mnajiuliza hilo swali na kuhisi pengine Wasafi labda wana shida au hao wasanii ndo wana shida, kwamba ni wasaliti. Sio wasaliti wala Wasafi hawana shida. Ni kwamba unapokuwa inafikia wakati sasa unaona mimi sihitaji tena msaada, naweza kujisaidia mimi kama mimi, hakuna haja ya kuendelea kuwanyima wenzako nafasi. Unakaa tu pale kwenye record label unawanyima wenzako nafasi, toka katafute changamoto nyingine. Na kitu kingine ambacho kinawafanya wasanii watake kutoka ndani ya record label ni zile asilimia ambazo huwa wanakatwa. Inafikia wakati unaona mimi sasa kazi ambazo nafanya sihitaji tena kukatwa. Let's say Wasafi walikuwa wanachukua 60% au 50%, then msanii anapata 50%. Inafikia hatua Wasafi wamesharudisha faida yao yote, na wao wakishaona wamerudisha faida yao yote, sidhani kama kuna haja ya kuendelea kubaki kwenye record label na umeshajiona kabisa una uwezo wa kujisimamia wewe kama wewe. Ila usitoke ukiwa huna uwezo wa kujisimamia wewe kama wewe. Na according to maelezo ya Diamond Platnumz anasema kwamba licha ya Mbosso kutoka Wasafi, lakini still ni mwanafamilia wa Wasafi na wataendelea kudeal naye bumper to bumper, yani kumsupport. So usitegemee kwamba support ya Mbosso kwa Diamond, I mean ya Diamond kwa Mbosso itakoma baada ya Mbosso kujengua Wasafi, ila wamevunja tu mahusiano yao ya kibiashara. Mahusiano ya kibiashara baina ya Mbosso na Wasafi ndio hivyo yamekufa, lakini mahusiano yale ya kiurafiki au kindugu baina ya Mbosso na Wasafi according to maelezo ya Diamond Platnumz, na nilikuwa naona anasisitiza kabisa, so it means amedhamiria kuhakikisha Mbosso hafeli japo ametoka Wasafi. So hata wale washabiki ambao pengine mlikuwa mmehold zile grudges au mna chuki baada ya Mbosso kutoka Wasafi, inabidi mziondoe. Na Diamond kwa mdomo wake amethibitisha kwamba ile show ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi aliyoifanya Mbosso kule Dodoma ilikuwa ni show yake ya kwanza. Hii hapa ambayo unaiona ilikuwa ni show ya kwanza ya Mbosso Khan kuifanya akiwa msanii huru ambaye hayuko kwenye record label yoyote. So advantage ambayo Mbosso anaipata sasa hivi, unajua kila kitu kina zile tunaziita advantages na disadvantages, right? Faida ambazo Mbosso anazipata sasa hivi ni kwamba, na hii ndio faida kuu by the way, yani hii ndio faida kubwa ambayo Mbosso anaipata, hela ambayo anaipata yote inakuwa yake. So it means akitengeneza fedha nyingi zote zinakuwa zake. Sasa hivi agawani tena na mtu. Hiyo ndio faida kubwa ambayo Mbosso ataendelea kuipata au ameipata baada ya kuondoka Wasafi. Ila hasara, kila kitu nimekwambia kwamba kina advantages na disadvantages. Hasara ni kwamba kuna uwezekano anaweza akayumba au asiyumbe. As you know, mimi nawajua nyewe mashabiki. Msanii tu mkishaona ametoka Wasafi mnaweza mkaanza kumpotezea. Lakini akipambana na akaachia ngoma kali back to back, niamini mimi atawateka mashabiki wote wa mziki ambao pengine walikuwa wanamkubali. So kusurvive kwenye industry baada ya kutoka Wasafi na kufeli, mimi naweza nikaona kuko 50-50, yani 50 kwa 50. Akilegeza kamba anaweza akafeli, akianza kutoa ngoma ambazo hazieleweki anaweza akafeli, lakini akiendelea kuachia mawe juu ya mawe, unajua ngoma kali hata uchukie namna gani vipi. Kuna mashabiki baada ya Harmonize kutoka Wasafi walihisi pengine anaweza akapotea, right? Sasa mashabiki wa Wasafi wengi walikuwa wanamuita Harmonize msaliti sijui nini, wakahisi atapotea, lakini Harmonize hakupotea. Alihakikisha anachia ngoma baada ya ngoma, na ngoma unajua ikiwa kali, hata kama wewe ni hater lazima tu ukutana nayo mahali huko unakuta unaicheza, unajikuta unaicheza. Kuna mashabiki wengi sana wa Wasafi wanasikiliza na kuzipenda ngoma za Harmonize, kwa sababu ngoma ni kali, lakini kuna muda akiachia ngoma ambazo hazieleweki, even mashabiki pia wanaweza wakamsusa. So swala la Mbosso kuendelea kusurvive nje ya record label ya Wasafi licha ya kutoka ndani ya record label hiyo ni 50-50. Anaweza akasurvive au anaweza asisurvive. So ni 50 kwa 50. Lakini kitu ambacho kikubwa nilihitaji kukujuza ni hicho kwamba Diamond mwenyewe kathibitisha kwa mdomo wake kwamba Mbosso sasa hivi sio msanii wa record label hiyo kubwa zaidi kwa sasa hapa barani Afrika, naiongelea record label ya Wasafi, na sasa ni msanii huru. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na aweze kusurvive, kwa sababu mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Mbosso Khan na anapenda mziki wake. Akifeli it means hata industry ya mziki wetu hapa East Africa kidogo itashake. So tumuombee aendelee kuachia mawe juu ya mawe. Mr. MIDDL Middle Simba, hayo ndio majina yangu. Bye bye.